Bwana, nataka kuambia wabunge wa Jaluo, hamukuchagua Ruto, najua 100%. Au wacha iba pesa, jenga kwenu, wachana na Ruto na Gachagua. Sisi ndio tunajua vita yetu na Ruto. Sisi ndio watu wa Mount Kenya tunajua vita yetu na Ruto. Wachana na vita yetu ya Mount Kenya, wachana nayo, wachana nayo. Amilo Gesa Gesa, wachana na vita ya Mount Kenya. Hiyo ni vita yetu kama Wakikuyu, wachana nayo, haikuhusu. Wachana nayo, wachana nayo. Wabunge wa Western Kenya, wachana na vita yetu ya Wakikuyu kama Gema. Tunajua vita yetu deni yetu na Ruto. Na kama Ruto anataka kutoa Gachagua, atupee pesa ya campaign ambayo tulijenga nayo UDA, aweke kwa meza. Ya pili, 4 million ya kura Mount Kenya alete kwa meza. Ya tatu, tuanikane sasa. Gachagua ameiba 5 billion. My friend, kuna mtu amenunua ndege iko nje. Ndege sita, si tano, ndege sita ya aina ya Boeing. Ndege moja ni 16 billion iko nje kwa kampuni ya wazungu. Alafu Gachagua anaambia Gachagua ameiba 5 billion. Bwana, 5 billion na ndege moja ni 4, 16 billion. Huyu mtu ametupora mara ngapi? My friend, wenye wanapiga Gachagua ni wakora, jambasi, watapeli. Gachagua is here to stay. My friend, tuko na Gachagua hapa, hatutoki, hatubandiki, hatuendi. Ruto kama rais wa Kenya wa tano, mheshimiwa rais na marafiki zake, tafadhali, hakuna mahali Gachagua naenda. Na kama Gachagua naenda, tunataka kujua nyumba ambayo iko South Africa ni ya nani, yenye iko Dubai ni ya nani, yenye iko New York ni ya nani, yenye iko Qatar ni ya nani, yenye iko Saudi Arabia ni ya nani. My friend, Australia, nyumba yenye iko Australia ni ya nani? Na yenye iko Singapore, affordable house ambayo inajengwa Singapore ni ya nani? Wewe unalipa affordable hapa, mtu anajenga affordable Australia na anajenga Singapore. My friend, Gachagua is here to stay. Ni mali yetu kama Gema community. We cannot allow. My friend, Emily Gesa Gesa, hii vita si yenu. Kaya kwa ODM, kula kwa ODM.
Lazima tusimamie mtu wetu. Lazima tusimamie Rigathi Gachagua. Hii mambo yenye wameanza kumtenga nao akina Kimani Ichung'wah au Majudas Iskarioti, mumetuzidi. Venye mliuza Yesu hamtauza Gachagua hivyo. Gachagua ndio ameamua kutushikilia kama watu wa Mount Kenya. Mumetushikilia kama mtu wa Mount Kenya Gachagua. Na ni high point kesho wajue raia ndio ilikuweka hapo. Kesho ni lazima wajue raia ndio ilikuweka hapo. Na nitakuwa wa kwanza kusema no kesho. Asubuhi na mapema nitakuwa wa kwanza kusema no. Na yenye imefanyika leo Central juu Nyeri. Nyeri kumeanzishwa saa 8. Ndio ilianzishwa saa 8 hiyo kusema, hiyo mambo ya kusema no. Na nitakuwa wa kwanza kuongoza kesho sasa. Mpaka Gachagua asikike kilio yake. Na nilikuambia Gachagua akienda we prezo, hata wewe unaanguka.
Hawa.
Juu hakuna mtu mwingine. Tukienda kuchaguana mlikuwa wawili. Ilikuwa Gachagua na wewe. Juu hata nilifunga macho yangu nikakuwekea juu ya kuona Gachagua. Si kuona mtu mwingine. Niliona Gachagua hapo. Na alafu huyu mama wa Kiambu yeye ndio anaongoza watu vibaya. Hatujaamua kukuja kukaliwa huyu man rep wa Kiambu. Yeye ndio ameamua kuongoza watu. Waende wa vote no. Lakini naona hakuna kitu kama hiyo itafanyika. Because ikiwa ni hivyo, jua mama ndio nimeona. Mosi mnataka Gachagua atoke ndio muingie hapo. Na mnajua in the tribe of Africa hatuwezi ongozwa na wamama. Hatujawahi ongozwa na mumama. Na sitaitikia nikaliwa na mumama.
Hawa.
Anne Waiguru, wachani kuambia ukweli, the high point iko. Wewe unajua Ngema community haijawahi ongezwa hata na Mkikuyu hata mmoja. Haijawahi ongozwa na hata mama mmoja kutoka kitambo. Kama unataka Gachagua aende, anzia wewe mwenyewe kuenda. Mkiwa na Kimani Ichung'wah huyo Kehe, bado ujue Kimani Kehe.
Hawa.
Hatujawahi kaliwa na Kehe maisha yetu. Ni kipiule kabisa, Kehe original. Yeye ndio ameamua kusaliti watu wa Central. Na ndauga ndigũikarĩrwo nĩ Kehe rĩngĩ Kĩmanoko. Wĩtĩkĩre. Ndakwĩra Kikuyu haitaku. Na nimekuambia Sugoi utazega ukizeganga. Na ũmenye nĩ ũgũthiĩ kũrua ũcio wagũtirire. Na mtenda na yeye.
Memba, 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 memba. Tunaongea Kiswahili kidogo.
Unaona mwenye aligotira huyo? Mwenye aligotira Nimekuambia utaenda ni ujue. Nilikwambia Kimani Ichung'wah, kipi wewe, nakuambia kitu yenye iko. Huyo mwenye alikutira, tabwenda umwambie akuchague akunini vizuri tena. Uongee kitu ya maana tena. Juu kama Gachagua lazima asikike kama watu wa Central.
Sisi watu wa Mount Kenya ni watu wa Mau Mau. Ile wale umekanyanga ni ya red. Ukitaka hii Kenya ikuwe na amani, usijaribu mtu wa Mount Kenya. Wako na option mbili. Hao watu walikupea kura kwa heshima ama watakutoa na fujo. Watu wa Nyeri ni magenerals wa Mau Mau. Na hatutaki anarchy katika hii nchi. Tunapenda nchi yetu. Lakini upuzi ya serikali ndio hatutaki. William, 5 million imeajiri vijana wangapi Jacaranda? 500,000 unapea token vijana wana kazi. Tafutia wa jamaa kazi. Kama pesa iko, kama pesa kama hiyo iko, na county government sasa wako 3 months hawajalipwa hiyo pesa inataka. Hii ujinga ya Kenya Kwanza ndio hatutaki. Ya mwisho na ya muhimu zaidi, William, ulikuja Mount Kenya, sisi hatukuwa na MOU na wewe, ukakuja hata ukatufanyisha ujinga, ukapangisha wazazi wetu line, kujeni tukule mchere, sijui nyama hii line, sijui fungeni macho tuombe. Kumbe ni na hizo pesa ni kama zilikuwa na uchawi. Wakati tulipokea pesa yako ya hongo, hatukusikiza kitu ingine. Tulikuwa tunasikia baba alikuwa number 1 pale kwa ballot. Unataka baba? Hapana. Samo huyo. Hata tulikuwa tunajua wengine ni akina nani. Tulikuwa tunajua either ni baba ama ni Ruto. Lakini after hiyo tumeona ile kivumbi iko pale Mount Kenya. Ati saa hii mtu wa Mount Kenya anasimama hapa, hata akisimama Jacaranda, ati wewe ndio uliweka hii serikali kwa State House. Lakini ukweli wa Mungu ni ile ukweli tu ya Mungu iko. Wewe William uliiba kura. Peleka Gachagua nyumbani. Peleka Gachagua nyumbani. Tujue Jose Kamango alipata pesa ngapi. Lazima tujue haki. Again, kura zetu kama watu wa Mount Kenya. Mara ya mwisho William, kura zetu kama watu wa Mount Kenya tunakujia State House. Lazima tukujie kura zetu State House. Wewe William ulifanya tukapiga kijana wetu Uhuru Kenyatta. Sasa umekuja umeanza kuuza kijana wa Mau Mau, Rigathi Gachagua. Huyo si rika yako my friend. Lazima pia sisi tukupapase. Lazima ujue mlima iko na wenyewe. Lazima ujue sisi umekuwa na president wengi. Lazima ujue sisi ndio wengi Kenya hii. Asanteni sana na Wakenya kesho. Kesho lazima tuende tushikilie Rigathi Gachagua. Lazima tuende pale Bomas. Lazima tuonyeshe William ili ujanja ako nayo hawezi shinda watu wote Kenya. Lazima kesho tuonyeshe William hii Kenya hajainunua na pesa yake. Lazima tumwambie kufukuza Rigathi Gachagua amefanya breaching ya contract ya 5 years. Asanteni sana.
Wakati walikuwa wanapigiwa kura, Ruto tulipiga kura Ruto tukijua kuna nani? Gachagua. So hakuna venye tunasema sasa hivi tunapea kijana wa Mlima stress, kijana wa Mlima aende nyumbani na Ruto abaki wapi? Kwa ofisi. Hawa vijana wakienda nyumbani waende tu wote. Hiyo ndio Kenya iko hapo. Hakuna mahali Gachagua anaenda na anaacha Ruto kwa ofisi. Hiyo inakaa Gachagua sasa anakaa kijana wenye mkuja na yeye kwa boma. Sasa anakuambia wewe ulikuja, mama yako alikuja na wewe, we enda sikutaki. Wacha nibaki na watoto wadogo wakina Kindiki. Wakina Kindiki wanabaki aje kama Gachagua anaenda? So Gachagua akienda nyumbani, Ruto aende tu nyumbani na yeye. Hakuna mahali watabaki hapo. Tusidanganyane. Si tulipiga Gachagua kura, hata kama sasa hivi Gachagua ni deputy wa Kenya, si deputy wa UDA. Gachagua ni deputy wa Kenya. Wewe sasa hivi Gachagua ni deputy yako kutumia akili. Gachagua si deputy yako.
Mtu wa Mombasa.
So watu wanasema nilipiga Gachagua. Gachagua sasa hivi ni deputy wa Kenya. Si deputy wangu, deputy wako. So wakati Ruto anasema mimi sasa hivi nimeona Gachagua ni mwizi. Kwani kitambo hakujua Gachagua ni mwizi? Na huyu Gachagua tu ndio alifanya juu chini kila kitu.
Gachagua alijua venye kura iliibwa. So akitaka Gachagua atoboe venye kura iliibwa, atoe Gachagua. Buju Gachagua naye anaropoka. Niko sure next month Gachagua atasema kila kitu venye waliiba kura. Na tunangoja. Venye kila kitu alipangwa, venye Chebukati alienda kutangaza, venye Ruto alikuja na mama yake, Gachagua ndiye alipanga. Gachagua toboa siri. Yeye ndiye alikuwa kwa mpangilio ya kila kitu. Alafu za hiyo mwenye amekuibia kura ndio anataka kupeleka nyumbani. Gachagua anaweza kubali? Gachagua aseme kila kitu. Gachagua amesema Ruto akijaribu kumpeleka nyumbani, atasema kila kitu venye hadi Raila walikuwa na plan kumaliza Raila.
Hawa.
Nimeona hiyo clip. So next month Ruto anaweza fikiria anapeleka Gachagua nyumbani. Na kitu Gachagua anatoboa kwa hii serikali ni kubwa zaidi. Gachagua aseme au asiseme, aseme tu. So amekuwa wakilinda Raila. Na Gachagua ako tayari kusema kila kitu venye Ruto anapanga, venye Ruto anaenda kukopa pesa wapi, na anakuja Ruto anamwambia chukua hii kidogo, wacha nibaki na hii kidogo, tutumie hii kidogo. So sisi tunasema hawa na Gachagua, Mr. Speaker. Mimi nasema Gachagua usiende mahali popote. Na Ruto asikutishia. Kama MP anavote Gachagua aende nyumbani, tena anasimama kwa speaker anaambia speaker niongeze security, naogopa Gachagua. MPs wakisema vote Gachagua aende nyumbani, wanasema ende waambie rais wetu Ruto aongeze security. Roho yenye Gachagua ako nayo hakuna mwenye ako nayo hii Kenya.
Hawa.
Kijana wa Mau Mau, watu wanakuchezea. Umecheza hii Gachagua anaangalia watu hivi wanasema sasa watu wananijua kweli. Hata Gachagua mwenyewe anaonea Ruto huruma. Unajua mtu ana deal nayo kweli. Na Gachagua anasema mnajua mtu mna deal nayo kweli. Na Gachagua amesema yeye ndiye aliweka nani kwa kiti? William Samoei Ruto wapi? President. Mimi ndio nilikuweka. Ukinitoa wewe pia utatoka. Sasa hii anapiga kifua. Uone kwaje? Gachagua. Mtu wa milima. Hata Uhuru mwenyewe anaogopa.
Mambo ya Rigathi Gachagua.
Bado.
Nasema hivi, bwana, kuna mahali Gachagua anaenda. Hata unaniangalia hapo vibaya, ulikuwa unajua tu nasema hivyo. Uniangalia tu, lakini Gachagua haendi.
Hawa.
Anaenda wapi?
Gachagua haendi. Aende wapi? Aende wapi? Na huyu ndiye dawa ya Ruto. Gachagua ndiye dawa ya Ruto. Huyo ndiye tumepewa na Mungu. Na tushikilie na mkono mbili. Kama unataka kumshikilia, wewe shikilia huyu mtu unajua, na utaenda kumeswa na yeye huko.
Hawa.
Sababu gani?
Si watu wapigane huko kivyao.
Nasema saa hii walikuwa nasema jana na wanasema kesho watu wanaenda public what? Jaluo weka kwa nyumba hii, vita si yenu.
Ni yao.
Hii vita si yenu.
Ni yao.
Hii vita si yenu.
Ni yao.
Waluya, hii vita si yenu.
Ni yao.
Utapata Mluya anatoka, Jaluo anatoka, anaenda kwa hiyo kitu. Jaluo gani anataka kutolewa kwa kiti? Jaluo gani tuseme tu kweli?
Hakuna.
Hakuna. Tuachie watu wa Central wamenyane Rift Valley. Wakisachoka tutachukua.
Kivyao. Kivyao. Kivyao.
Hawa watu wakisachoka tutaona ule mtu ameshinda, tuende naye.
Mount Kenya versus Rift Valley. Mount Kenya versus Rift Valley.
Ndiye nasema hivi. Nasema hivi. Wewe ni Jaluo. Wacha nimalize mtu akuje. Nasema hivi. Wewe ni Jaluo. Unatoka Kisumu. Unatoka wapi? Alafu wewe pia unataka kuenda kwa hiyo kitu Bomas. Masaa watu wakisako sana huko, utakuja useme umepigwa. Umepigwa, wewe unapigania nani? Unapigania nataka wewe na huyu mtu wako gani? Nataka kumwambia hata mtu kama nani? Millicent. Wewe Millicent wa Homa Bay. Mama wewe nyamaza.
Amilo gesa gesa.
Mama hata ukipewa kidogo kula na unyamaze. Mdomo mingi utabaki ukibeba msalaba yako.
Hawa.
Acha na hii kitu Gachagua deal na Ruto vile anajua. Gachagua anasema yeye pesa yake alitumia kupiga kampeni.
Na Martha Koome.
Wewe uliona pesa yako ikitumiwa? Alikuwa sponsor hiyo kampeni. Wewe bado unapinga na Gachagua ndiye amesema na mdomo yake. Mbona Ruto hajawahi tokelezea mwambie Gachagua kutoa pesa? Tumia akili. Wewe uko hapo unasema Gachagua hakutoa pesa na Ruto amenyamaza na Gachagua anasema alitoa pesa. Hata kuna evidence. Wewe uko hapo unasema Jaluo, sisi Wajaluo, oh, Gachagua ni ukabila, Gachagua ni ukabila. Bwana, ukabila nilizaliwa nikapata, nitakufa niache ukabila na utamaliza.
Hawa.
Na tunaomba tu Baba wa mbinguni uishe.
Juu ni dawa mbaya. Na nasema hivi, kama Gachagua alikubali kusema tu kweli, na bibi ya Gachagua ni pastor na ameshamuombea Gachagua, saa hii amerudi tempa yake iko chini. Mbona tuwezi samehe Gachagua? Yeye bado ni Mkenya. Kwani Gachagua ametoroka Somali? Wakenya wangapi wameua? Kama huyu aliua watu akapeleka Kware, ndiye alipotea na uongei. Ya Gachagua kila siku Gachagua aende, Gachagua aende. Hata wewe mwenyewe mahali huko kwa nyumba yako, wewe uko na tabia mbaya na bibi amekuamalia tu na wewe.
Hawa.
Mbona semi wewe pia uendi? Uko na tabia mbaya sana na amekwamilia tu na wewe.
Hawa.
Na wewe asemi uendi. Wewe mbona pia wewe uendi kwa nyumba yako utoke? Gachagua ndio unaona waende. Hadi asubuhi aende. Wapi? Aende. Gazeti aende. Bwana,
Aende wapi?
tuangalie mbele. Tuangalie mbele. Sisi Wajaka tuangalie mbele. Sasa hii tumepewa chance. Tu hii ndio chance ya kufanya development. Masaa wanapigana fanya development Nyanza. Hati Millicent Odhiambo Gachagua must go. Hey, na ulipigia baba kura. Kura yako gani Gachagua ako naye?
So Mount Kenya wao ndio walichagua, wao ndio walichagua huyu president. Eh? Nyinyi wenyewe mnamjua. Walichagua huyu president pamoja na huyu. Sasa wao tena ndio wa kwanza wanaanza kulia tena. Eh? Wanalia wanasema sasa watapigia nani kura? Sasa huyu kama na wao ndio walileta huyu mtu. Wakati Uhuru alikuwa anawaambia kwamba huyu mtu sio kiongozi, hawakusikia. Wakasema wewe ni mlevi.
Utaki kwenda na Subaru.
Sasa sisi hao wenyewe ndio walileta huyu mjamaa.
Gani?
Wao wenyewe ndio walikuwa mstari mbele kuleta huyu mjamaa.
Sema walikuleta.
Na wakaongea kabisa. Wakaona Raila, wakaona kama Raila ni shetani. Wakaona kama sasa wamepata Mungu ambaye atawapeleka mpaka mahali Mungu anakaanga. Eh? Wakasema Uhuru ni mlevi. Wamepata mtu ambaye ni Mkristo ambaye anaendanga kanisa anainua Biblia. Sasa mtu ambaye wa Mungu sasa amegeuka amekuwa shetani. So mimi kitu ambacho naambia watu wa Mount Kenya, saa hii mtajifunza kukaa na watu wengine, mpende msipende. Na hiyo sio ati tunapembeleza. Mpende msipende, mtajua vile mtakaa, mtajifunza vile mtakaa na kabila zingine zote, mjue kwamba Kenya ni moja. Na mtajifunza. Kwa sababu hata saa hii mkisema kwamba hamtapigia mwenye mlichagua, mtampigia kura.
Wewe sasa. Ah, huyu jamaa ni nani?
Sisi hata msipopiga kura yenu, kwa ule ambao mlipigia kura, huyo tena atakaa tu pale. Kwa hivyo hiyo ni kama mnapiga tu kelele, yani ni kama tu ni debe yenye inapiga kelele lakini ndani yake haina kitu. Hiyo ni nimemaliza hivyo. Wache niende kwa hii yenye kama Gachagua anaweza tolewa hapo, ni nani mwenye anaweza ingia pale? Although tunakuanga na kwa hii maneno tuko na plani A na B. Mnanielewa? Tuko na plani A na B. Na mimi kwanza although sioni kama Gachagua atatoka pale. Wacha niwaambie.
Hey, auoni?
Sioni kama atatoka pale kwa sababu hata Ruto mwenyewe anajua kwamba huyu Gachagua ako na siri kubwa ya serikali yake. So akitema tu Gachagua aende nje hivi, Gachagua ataanza kusema maneno mengi sana na ataharibu serikali yake. Atasema vile kulikuwa na vile kulikuwa na vile kulikuwa, na mnajua Gachagua vile anaongeanga. Ataenda Mombasa, aende aongelee huko. Aende Kisumu, aende aongelee huko. Aende kila mahali hii Kenya. Na ataharibu serikali ya huyu mwenye huyu mwenye watu wa Mount Kenya walichagua. So kitu yenye mimi nataka, kitu yenye mimi nasema, Gachagua hatatoka pale. Na kuna watu wengine wanaongea maneno, wanasema Gachagua kuna maneno anaongea, maneno ya ukabila. Sijamaliza tafadhali. Maneno ya ukabila, maneno ya ukabila. Nakwambia hii Kenya ukabila haiwezi isha. Mkiangalia ule ambaye kwa kiti wakati wa Christmas alinunua Christmas akapeleka sufuria.
Kwao.
Alipeleka kwa kina nani?
Supermarket.
Sasa wakati mnasema haya, wakati wa Moi Wakati alikuwa anatoka sasa ndio akuje Sirwa, kuna mahali inaitwa Sirwa, kuna kuanga mpaka. Akishuka tu pale hivi anatoka kwa gari anaongea Kinandi. My friend. Sasa kuna vitu zingine mnaongelea huyu Gachagua, lakini hii Kenya ukabila haitaisha. Na sasa tuende kwa point ambapo kama anaweza tolewa pale. Ikiwa atatolewa, ni nani mwenye anafaa pale? Mimi kitu yenye nataka kuambia ule mwenye amekaa kwa kiti, ule mwenye amekalia kiti kubwa.
Huyo huyo sasa.
Kama anataka serikali yake iongoze vizuri, Waluhya hawakwangi na maneno. Waluhya ni watu wa taratibu. Akijaribu kuweka pale Mjaluo, tena Mjaluo atampindua haraka sana. Mjaluo tena anaanza tu mpiga vita hapo na hapo. Atafute Mudavadi aweke pale.
His Excellency William Ruto. Hiyo jina His Excellency kama unataka iishe, ni ujaribu kuchezea Rigathi Gachagua.
Nini mhesho ongea? Nani wewe ongea, achana nao.
Sema yote.
Vijana oe!
Gachagua must stay.
Niseme nisiseme?
Ehe.
Niseme nisiseme?
Saini usiku.
William Samoei Ruto, kama unataka jina His Excellency imalizike, usiitwe na usiwahi itwa, ni ujaribu kuchezea Rigathi Gachagua. Mimi sikukuchagua kwa sababu si ati nilikuwa namchukia Rigathi Gachagua. Wewe ndio tunachukia kwa sababu ya tabia zako na mienendo zako. In 2008 ulikuja uka nini? Raila alipoingia kwa Grand Coalition Government, wakaunda serikali na Mwai Kibaki ikasaidia wananchi. Ulikuja ukaleta vitina na vurugu, ukasema ni Raila mbaya. 2017 wakati Uhuru Muigai Kenyatta alitafuta msaidizi wa kumsaidia kuendeleza maendelezo ya Kenya, ulisema ni Raila mbaya. Leo hii unakuja unatuambia serikali ambayo wewe ulisimama kwa gari ati Rigathi Gachagua ndio mbaya. Mimi kwanza nataka kutahadharisha baba Raila Amolo Odinga, nikiwa mfuasi wako, nikiwa mtu amesimama nyuma yako ukikula tear gas, ukipigwa bunduki na William Ruto, after amemaliza kutumia Gachagua, you are next.